Tumaini kuwa hujambo popote pale ulipo mtazamaji unayetufuatilia kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii za Radio Maria Tanzania. Karibu katika mahojiano maalum moja kwa moja kutoka hapa katika parokia ya Mtakatifu Karol Lwanga Tandale, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Siku ya leo msikilizaji na mtazamaji, tumepata fursa kubwa na ya kipekee basi. Tunaye mgeni na utakwenda kumfahamu hivi punde ni nani na atakwenda kutujuza mengi kuhusu yeye. Mimi ni Eric Pasco Jr. nikishirikiana na wenzangu Tekla Revocatus pamoja na Dominic Haule. Karibu tuwe pamoja hadi pale tamati. Baba Askofu, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Ni kushukuru sana kwa kuridhia kujumuika nasi katika mazungumzo haya maalum kupitia Radio Maria Tanzania.
Asante.
Na karibu sana.
Asante.
Mimi ninaweza kuwa ninakufahamu, lakini tunao watazamaji wetu, tunao wasikilizaji wetu ambao wanafuatilia mazungumzo yetu hivi sasa, watajiuliza wewe ni nani? Kwa faida ya yule ambaye atatazama mazungumzo haya, ninaomba japo ujitambulishe wewe ni nani na umetokea sehemu gani.
Mimi ni Askofu Placide Lubamba wa jimbo la Kasongo, ni katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Baba Askofu, unaweza kutushirikisha ulizaliwa wapi, ilikuwa mwaka gani na wazazi wako walikuwa ni watu wa namna gani?
Mimi nimezaliwa Lubumbashi huko Kongo tarehe 26 mwezi wa 10 mwaka 1959.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Basi ndio hivyo, wazazi wangu walikuwa Wakristo.
Ndiyo.
Alafu huyo padri paroko alikuwa akitutembelea kila mara, angalau mara mbili kwa wiki katika familia yetu, tulikuwa tukisali pamoja naye.
Ndiyo. Ndiyo.
Basi naweza nikasema kama njo mwanzo wa wito wangu.
Ndiyo.
Alafu nilikuwa kwenye shule ya msingi,
Ndiyo.
wanapoandaa mchezo wa kuigiza, na kama kutakuwa padri anayehusika, walikuwa waniomba mimi niige padri.
Ndiyo. Uwe padre. Ndiyo.
Basi kaanza hivyo. Mimi sikuwa najua, nilikuwa naiga.
Ndiyo.
Sasa nilipo anza sekondari kwenye seminari ndogo, na hapo basi ndo nikasema wazi ya kuwa napenda kuwa padri.
Ndiyo. Padre. Ndiyo, ilikuwa ni mwaka gani Baba Askofu?
Hapo ilikuwa ni mwaka 1985.
Ndiyo.
Basi kawa hivyo, na nikapata padri aliyekuwa ananishauria, alikuwa ni mshauri wangu.
Ndiyo.
Basi alafu nilipomaliza shule ya sekondari
Ndiyo.
nikajiunga na seminari kuu la shirika la wamisionari wa Afrika.
Ndiyo. Ndiyo.
Basi nimeanza kusoma filosofi Bukavu.
Ndiyo. Mwaka gani huo Baba Askofu?
Hapo nimeanza mwaka 83 hadi 86.
Ndiyo.
Nikaenda kwa mwaka mmoja wa spirituality, tunaita novitiate.
Ndiyo. Ndiyo.
Nikaenda Uswisi. Baada ya hapo nikatumwa Burkina Faso kwa kufanya kiuchungaji miaka miwili.
Ndiyo. Ndiyo.
Nilivyomaliza kiuchungaji Burkina Faso, nikatumwa Ufaransa kwa kujifunza theology.
Ndiyo.
Basi ndio hivyo nimepokea daraja takatifu ya upadri tarehe 27 mwezi wa 7 mwaka 1991 hapo Lubumbashi.
Ndiyo.
Na nikaenda Burkina Faso, kwa nimepangiwa kufanya kazi ya utume huko.
Ndiyo.
Basi nikaenda Burkina Faso nikafanya kazi miaka mitatu parokiani, kwa ni kijijini.
Ndiyo.
Baada ya hapo nikatumwa tena Uswisi kusomea media.
Ndiyo.
Nilipomaliza nikafanya mwaka mmoja Ubelgiji, nilikuwa natumika kwenye gazeti kwa inaitwa Vivant Univers Kifaransa.
Ndiyo. Ndiyo. Ulikuwa Ulikuwa unatumika kwa nafasi gani Baba Askofu?
Nilikuwa na miri kwa hiyo gazeti, nilikuwa mmoja wapo waandishi,
Ndio. Ndio.
mhariri.
Mhariri gazeti.
Alafu ndio nikafanya mwaka mmoja na ndio nikateuliwa Tanzania.
Ndio.
Niliteuliwa kwenye parokia Manzese.
Kabla hatujafika kwenye hii historia ya Tanzania, tutazame hii miaka yote ambayo ulikuwa seminarini, kuanzia masomo yale ya falsafa, baadaye ile miaka miwili ya novisi, uchungaji, na baadaye ukaja katika teolojia katika nchi mbalimbali.
Uchungaji.
Safari hii ilikuwa ni safari ngumu kiasi gani, ama ilikuwa ina urahisi kiasi gani wewe kufikia hadi kufikia ile tarehe 27 ya mwezi, tarehe 21 ya mwezi wa 7 ya mwaka 1991 ambako uliteuliwa kuwa padre?
Basi kuna kuongozwa kwanza.
Ndio.
Sababu unajua wito ni inakuwa kama vile uhusiano kati ya mwanadamu na Mungu anayemwita kumtumikia.
Ndio. Ndio.
Katika nyumba ya malezi pia kuna mapadri wanaotusindikiza.
Ndio.
Kwa sababu tulipoanza tulikuwa 11.
Mlianza falsafa.
Ndio, tulikuwa 11. Kwa kumaliza tukamaliza watatu.
Ndio.
Tuliendelea tukamaliza 4. Kufikia hatua ya upadri tulikuwa watatu tu. Basi na kwani hivyo katika kiuchungaji ndio kuna furaha pia kuna magumu, kwa sababu ni kuwatembelea Wakristo, kufundisha, kufanya hiyo kazi ya kitume.
Ndio.
Na kuna wakati fulani tunaona kama mimi nilikuwa Burkina Faso
Ndio.
kati ya magumu, kuna kwanza hali ya hewa, joto kali.
Ndio. Ndio.
Mimi sizowahi joto. Basi mwanzoni nikaanza kujuta, najiuliza kama kweli nitaendelea.
Kuwa padre.
Sio ndio, sio dalili kwamba sio njia yangu.
Ndio.
Kwa sababu siku za kwanza mwanzoni hapo ilikuwa ni vigumu kulala,
Kulala.
natokwa jasho, alafu sina usingizi, asubuhi inabidi nisimame. Nashukuru kwa sababu alikuwa paroko. Nilipomweleza hayo matatizo akaniambia yatapita ya magumu, wewe kama unasikia usingizi hata wakipiga kengele lala tu.
Ndio.
Basi na ikainimiza kabisa, ikanihimiza na nikafurahi. Basi tatizo likapita, nikaanza kulala, nikazoea.
Ndio. Ilikuwa ni nchi gani hiyo?
Burkina Faso, jimbo la Nuna Dedugu wakati ule.
Burkina Faso. Ndio. Mwaka gani huo?
Kwani mwaka 86 mpaka 88.
Ndio. Kwenye ile miaka yako miwili ya kichungaji.
Ndio.
Ndio.
Sasa furaha inakuwa nyingi pia unapokwenda, unapokelewa na waumini, na unajisikia kweli nyumbani.
Ndio.
Wanakuonyesha kuwa basi tumekupokea, wewe ni mmoja wetu na umekuja hapa kufanya kazi ya kitume, tutakuunga mkono ili ufanye kazi yako ipasavyo.
Ndio. Ndio.
Hiyo ndio furaha. Na naweza machache ambayo naweza nikayasema.
Ndio. Hongera sana Baba Askofu, na pole pia kwa changamoto ulizokutana nazo, na hakika zilikufanya ukawa imara na hata hivi sasa unaendelea kufanya utume wako vizuri sana.
Asante.
Baba Askofu, tuizungumzie ile siku ambayo uliwekwa wakfu katika daraja takatifu ya upadre ule mwezi wa 7 mwaka 1991.
Asante.
Ulikuwa ukijisikiaje wakati wa zoezi lote zima zile lilikuwa likiendelea pale, wakati wa madhehebu yale ya kukuweka wewe wakfu katika daraja takatifu ya upadre pamoja na wenzako wawili? Ulikuwa ukijisikiaje nafsini mwako?
Kwanza ni furaha kwa sababu nimefikia ukomo wa safari yangu.
Ndio. Ndio.
Na kama nilivyosema tumeanza 11 na ni watatu tu, mimi mmoja wapo wa wale watatu waliofikia hatua hiyo.
Ndio. Ndio.
Basi ilikuwa ni furaha kubwa mno.
Ndio.
Kwa ni furaha hata wakati ibada ilimalizika kulikuwa sherehe kubwa, lakini sikula kama wanavyokula watu kwenye sherehe, sababu nilikuwa nimetosheka na hiyo furaha ya kupata upadri.
Ndio. Ndio. Ndio.